Ndugu wangu, yaani hapa unaponiona mwenzio nimepata buzi. Na ile buzi lenyewe nataka tuishi wote. Na sio kuishi tu, linataka linioe, yani liniweke ndani. Sasa ukiangalia mimi mwenyewe nataka kuwekwa ndani, maana maisha yenyewe hapa ya mjini jua kali, ukitembea mchana kutwa kuipata buku mwenzangu mtihani. Na ile buzi lenyewe nadhani unalijua, ila jina sikutajii, maana wewe unaweza kaniona na kujua wewe jinsi ulivyo. Sasa nitampata wapi mama wa mchongo kwenda kupokea barua na pesa ya mahali?
Yaani wewe, ninachotaka kukuambia, Momo ni mtu mkubwa, Momo anajitambua. Na Momo jinsi alivyo sasa hivi, Momo ni mzuri na kila mwanaume anavutiwa na Momo. Mabadiliko yake unaona amekuja kwa ghafla tu, lakini angalia jinsi alivyo sasa hivi. Kwa hiyo muache Momo afanye anachokijua kwa sababu anajitambua.
Sawa ndugu yangu. Sasa mimi kinachoniuma ni kwamba unajua Momo mimi ni kaka yake, sawa? Kwa hiyo kuna muda anapokuwa anaongea na mimi, unaweza kusema sio naongea na rafiki yake, sio naongea na mtu alika naye moja. Kwa hiyo mimi kile kitu sipendi. Mimi napenda mafanikio ya Momo, sawa? Kwa sababu akifanikiwa yeye na mimi pia nimefanikiwa. Lakini sasa vile anavyoleta dharau nini, mimi sipendi jamani. Kwa hiyo hicho mimi ndicho kinachoniuma zaidi.
Au unanisaidia vipi hapo ndugu wangu?
Hapa kwa haraka ni Mama Pandu. Mama Pandu, mama wao anakaa pale. Huyo mama anatustiri shoga yangu, ananisaidiaga nikioga na sikielewi kwa Mama Pandu. Sasa basi, nahisi si jioni, jioni sasa hivi twende.
Mimi naona tunachelewa hata sasa hivi, wewe twende.
Na huyo mtu mwenyewe anaeleweka, maana unataka kuniambia anaeleweka au?
Shoga yangu, maana ingekuwa eleweki nisingekufuata hapa. Ukiwa hivyo mambo yanaeleweka. Kwa hiyo twende sasa hivi. Hamna hata kuchelewesha.
Kwa Mama Pandu hapa shoga yangu. Twende tukamalize.
Mimi nakuelewa. Lakini Momo ni mtu, Momo anajitambua mwenyewe. Anachokifanya anakifahamu. Momo kwa jinsi ninavyomuona sasa hivi, yani anaweza akashusha bonge la mjengo pale kwenu. Momo anaweza akabadilisha maisha yako wewe, ukajikuta unatembelea gari kupitia Momo.
Okay. Sasa poa bwana Tosha, unajua wewe ni rafiki yangu, alafu ni mtu wa muhimu sana kwangu kwenye mambo ya ushauri pia nakutegemea sana. Kwa maana hiyo nilitaka tu nishauri kuhusu hili, mimi nifanyaje kuhusu Momo yani?
Cha kukushauri mimi, mwache Momo afanye mambo yake, sio mtoto mdogo yule. Momo ni mtu mzima, anafahamu nini anachokifanya. Sawa.
Kwa hiyo Mama Pandu, huyu ndo rafiki yangu Teddy nilokuambia. Teddy, huyu ndo Mama Pandu. Huyu nilokuambia shoga yangu. Mama huyu naomba umsikilize, ni rafiki yangu. Ana mambo yake. Naomba tu umsikilize, jaribu kumsaidia upande mmoja au mwingine. Ila anajua utamsaidia.
Sawa mama, mimi naitwa Teddy kama nilivyokuambia. Mimi kuna mwanaume nimempata lakini sihitaji kumpeleka nyumbani. Na ndio maana nimekutafuta wewe mama yangu, wewe kama mama yangu wa mchongo.
Ndio.
Upokee barua na upokee mahali. Pesa ikitoka lazima nikuganjie, wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata hiyo pesa. Kwa hiyo kuhusu malipo hata usijali kuhusu hilo, lakini nahitaji mimi tu jambo langu liende sawa, ulifanyie kazi.
Basi sawa, kwa sababu umeongea wewe, sawa, mimi ngoja nilifanyie kazi hilo, lakini sasa nikopo naomba kitu kimoja unisaidie. Mimi nilichokuwa naomba msaada wako, ukae naye Momo umwambie kuwa bwana, unapokuwa na yule yule sio kama ana yani hapendi mafanikio yako, anapenda mafanikio yako, ila yule ni kaka yako, anaumia akiona unaenda ndivyo sivyo, unapokuwa unamjibu jibu tu kama unamjibu mtoto mwenzio. Sawa, kwa hiyo ongea naye.
Sawa, kwa sababu Momo ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu, tunaelewana. Hamna shida, mimi nitamwambia.
Basi sawa, mimi nashukuru pia, naona nikuache.
Sawa.
Siku nyingine basi tukipata muda tutaonana tena.
Sawa.
Sawa mwanangu, hamna shida. Wewe nigawie tu changu mapema, hamna shida wala nini. Karibu sana mwanangu, hapa umefika.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, tunashukuru sana.
Haya, karibu.
Kwa hiyo ndio hivyo mama yangu, msaidie tu. Wewe ganji itakayopatikana najua sisi tunamalizana kweli kweli. Sinaelewa mama, mihangaiko.
Ndio. Basi hamna shida mwanangu, karibu sana.
Haya mama, asante nashukuru kunipokea.
Haya, karibu sana mwanangu.
Haya.
Haya mama, wewe tukuache upumzike.
Haya.
Haya.
Momo, ni wewe? Nimefurahi sana kukuona. Karibu.
Asante.
Pole kwa kukaa muda mrefu, lakini nilikuwa nimetoka kidogo kwenye mizunguko.
Hapana, hata sijakaa sana, nimekuja muda sio mrefu.
Nimefurahi sana kukuona. Karibu.
Asante. Afu hata hivyo kuna kitu nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Kitu gani? Niambie.
Unajua kile kitu ambacho huwa unamtuma Tosha na Adela kile?
Ndio.
Mimi nimekubali.
We. Momo. Kweli? Isiku nilikuwa naisubiri sana kwa hamu. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Nimefurahi kusikia. Moyo wangu hakika umejawa na furaha sana. Kwa sababu ni muda mrefu sana nimehangaika kwa ajili yako Momo. Kweli kabisa kutoka ndani ya moyo wako?
Nimekubali. Basi mimi nilikuwa naomba niende, nitarudi tena siku nyingine.
Sasa mbona mapema jamani? Nikategemea labda tutapata chochote kitu kwa sababu ndo nimefika. Tena unataka kuondoka Momo?
Hamna, si unajua nimemwacha kaka pale nyumbani afu mazingira sio rafiki. Kwa hiyo nitarudi tena siku nyingine.
Basi nikutoa kidogo. Tuondoke wote.
Hamna, nitaenda tu mwenyewe.
Momo jamani. Kwa nini tena unagoma? Unajua mimi nikiwa karibu na wewe ndo nakuwa na furaha. Tafadhali kubali basi tuondoke.
Ado. Kesho nikute hivyo vitu vimepangwa vizuri kabisa. Na nikute vimepangwa vikiwa vinaeleweka.
We sister. Sisi umekaa hapo tu
Hebu subiri nakupigia.
unaona hivi vinyumba vyako hivi ndo umepata mwenyewe maisha. Bila vyako vya South Africa wewe huko sijui Marekani huko ndo vinafanya mimi unaninyanyasa wewe dadangu. Rafiki mmoja dunia nzima inajua mimi sio naita marafiki, sio kutukana. Unaninyanyasa wewe dadangu mimi. Wewe mimi nanyanyasika. Hapo sikia. Mimi sijalewa kabisa, nina akili zangu timamu. Sawa sister. Kwa hiyo kila kitu hapa mimi naelewa, sijalewa kabisa.
Wewe, hivyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vina kufanya hata hao marafiki zako waje nyumbani kwangu waniite mimi dada wa kazi. Ndio hivyo vitu?
Vijikelele, nasema ukweli mimi, nasema ukweli. Wewe sasa unaninyanyasa mimi na vihela vyako mimi. Nasema mimi kwanza hapa silali, naondoka, baki na kinyumba chako hicho nasema cha ulisi kwanza, kuna unanyanyasa rafiki mmoja na nisema mimi.
Sawa.
Baki usinitafute mimi. Nitafute mimi, sio ndugu yako, sio ndugu yako. Baki na kinyumba chako. Mimi naondoka mimi.
Ni mtoto ana nini?